Kipindi cha Adamu walifanya kumhujumu Adamu, akafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu akafanya mpango mwingine, akamleta mtu mmoja anaitwa Henoko kutoka kwenye kizazi cha Kaini. Kutoka kwa Henoko watu wakaanza kumwabudu tena Mungu. Kufika kipindi cha Nuhu watu wakaharibu tena, akawafuta. Ni mara ya pili hiyo. Mara ya tatu akamleta Ibrahimu kipindi cha Sodoma na Gomora, napo wakaharibu dunia. Mara ya tatu hiyo akawavuruga. Safari hii hakutuma mtu, akamtuma Yesu Kristo aje mwenyewe, na mwenyewe wakamdhulumu, wakamdhulumu haki yake, wakamchinja. Sema amina. Anamwambia Pilato katika kitabu cha Yohana sura 18 mstari wa 36, anasema kwa ajili ya haya, kwa ajili ya ufalme huu, kwa ajili ya haya tunayogombana nayo mahakamani, tupo mbele zako leo, kwako hakimu, tunapambana kwa ajili ya haya, ndoa yaliyonileta duniani, ndoa yaliyonileta ulimwenguni. Ila hawa hawataki kusikia, hawataki kusikia, hawataki kuelewa. Lakini wale walio na roho wa kweli wananisikia, wananielewa kwamba mimi ni mfalme wao, na mimi nasema Yesu ni mfalme wangu, ni mfalme wangu, ni mfalme wangu. Ingawa ilishindikana kipindi kile, na hii dunia sasa hivi imechafuka, imechakaa. Anasema nikija sikai kwenye hii dunia, kutakuwa na nchi mpya na mbingu mpya zinakuja, na sisi tutatawala naye miaka 1000. Wakati huku duniani kuna vita ya Harmagedoni, watu wanapiganiana huu ufalme ambao Yesu alikuja kupigania ili atawale, akamdhulumu akaondoka. Sasa huku kimbembe kitatokea, vita kuu ya Harmagedoni, tukiwa kwenye ufalme mwingine sisi tunatawala na Jehova miaka 1000 na bwana harusi wetu Yesu Kristo, tutatawala kule. Huku duniani watu watakuwa wanapambana, wakina Putin, wakina Trump, wakina Heche, wakina Magufuli, wakina Kikwete huku duniani, wakina Tundu Lissu watakuwa wanapambana huku duniani na wakina Gaddafi na akina nani huku watakuwa wanapigana vizuri. Lakini sisi tumetulia na ule ufalme atakayeshinda, Biblia inasema atapigana na mfalme mkuu ambaye ni Bwana wa mabwana, atapigana naye, vita yake haitakuwa ndogo, itakuwa ni kubwa. Biblia inasema atapigwa, atafagiwa, ataondolewa, mahali pake pataonekana, na Bwana atauondoa huu ulimwengu huu wa waovu, atauleta ulimwengu mpya. Tutarudi kutawala naye milele, tutatawala naye milele. Mwenye masikio na akili angalau kidogo atafahamu haya ninayoongea, na vifungu na kuwekea hapo. Ukiwa na muda wa kutulia kusikiliza haya mahubiri, ukiwa na muda wa kusikiliza haya mafundisho, ukasoma na vitabu ninavyokupa, utakuwa umebarikiwa na Bwana, na Mungu atakutumia, na Mungu atakuondolea matatizo, Mungu atakuondolea dhiki na misiba na mateso. Atakuja atakaa kwako, mtakula naye. Unanielewa? Sema naelewa.